Dini ya siri ya Babiloni ndani ya Kanisa Katoliki, sehemu ya pili. Leo tutajifunza ibada ya mama na mtoto, yaani huyu anaitwa Bikira Maria pamoja na mtoto anayeitwa Yesu. Leo tutaangalia katika masimulizi haya Malkia Semiramis na mtoto wake wa uungu Tamuzi, jinsi ibada yao ilivyoenea chini ya majina na sura mbalimbali katika nchi tofauti, jinsi ilivyochanganywa katika mafundisho ya kanisa lililoanguka, yaani kanisa la Roman Katoliki, vyeo vya kipagani vilivyotumika kumuhusu Mariamu. Karibu tuendelee na mwendelezo wetu siku hii ya leo. Mfano mmoja mashuhuri sana wa jinsi upagani wa Babeli ulivyoendelea hadi siku zetu unaweza kuonekana jinsi kanisa la Kirumi, yani la Roman Katoliki, lilivyobuni ibada ya Mariamu kuchukua nafasi ya ibada ya kale ya Mungu Mama. Hadithi ya mama na mtoto ilijulikana sana kule Babeli ya kale na ikaendelea kuwa ibada rasmi. Sanamu nyingi za Babeli zinaonyesha Mungu Mama Semiramis akiwa amembeba mtoto wake Tamuzi mikononi mwake. Wakati watu wa Babeli walipotawanyika sehemu mbalimbali za dunia, walielekea nao ibada ya Mungu Mama na mtoto, walipeleka huko walikoenda, na ibada hii ikawa katika ulimwengu huu tulio nao mpaka ndani ya kanisa la Roman Katoliki. Hii inaeleza kwa nini mataifa mengi yaliabudu mama na mtoto katika umbo moja au jingine karne nyingi kabla ya Mwokozi wa kweli Yesu Kristo kuzaliwa duniani. Katika nchi mbalimbali ambako ibada hii ilisambaa, mama na mtoto waliitwa kwa majina tofauti, kwa kuwa tukikumbuka lugha zilibadilishwa kule Babeli. Wachina walikuwa na Mungu Mama aitwaye Shingmo au Mama Mtakatifu. Anaonyeshwa akiwa amembeba mtoto mikononi na miale ya utukufu kuzunguka kichwa chake. Wajerumani wa kale waliabudu Bikira Heltha akiwa na mtoto mikononi. Waskandinavia walimuita Disa ambaye naye alichorwa akiwa na mtoto. Waetruski walimuita Nutria, na miongoni mwa Wadrudi alikuwepo Virgo Patitura aliyeabudiwa kama mama wa Mungu. Huko India alijulikana kama Indran, ambaye naye pia alionyeshwa akiwa amembeba mtoto mikononi kama ilivyoonyeshwa katika kitabu hiki. Mungu Mama alijulikana kama Aphrodite au Selesi kwa Wagiriki, Nana kwa Wasumeri, na kama Venus au Fortuna kwa wafuasi wake katika siku za kale za Rumi, na mtoto wake aliitwa Jupiter. Mchoro ulioambatanishwa hapa chini unaonyesha mama na mtoto kama Devaki na Krishna. Kwa muda mrefu Isis, mungu mkuu wa kike, na mtoto wake Aiswara waliabudiwa kule India ambako mahekalu yalijengwa kwa ajili ya ibada yao. Indran na mtoto huko Asia, mama huyo alijulikana kama Saibele na mtoto wake kama Deus, lakini bila kujali jina lake au mahali pake. Asema mwandishi mmoja, alikuwa mke wa Bali, malkia bikira wa mbinguni ambaye alizaa matunda ingawa hakuwahi kutunga mimba. Wakati wana wa Israeli walipoangukia katika uasi, nao pia walichafuka kwa ibada hii ya Mungu Mama, kama tulivyosoma katika kitabu cha Waamuzi 2 fungu la 13, wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Ashtoreth au Ashtoreth ndilo jina ambalo Mungu huyu alijulikana kwalo miongoni mwa wana wa Israeli. Jambo la kusikitisha kufikiria kwamba wale waliokuwa wamemjua Mungu wa kweli wangeweza kumwacha na kuabudu Mungu Mama wa kipagani. Hata hivyo ndivyo walivyofanya mara kwa mara. Waamuzi sura ya 10 fungu la 6, lakini Samueli wa kwanza sura ya 12 fungu la 10, Wafalme wa kwanza sura ya 11 fungu la 5, Wafalme wa pili sura ya 23 fungu la 13. Moja ya majina ambayo Mungu huyu wa kike alijulikana kwalo, miongoni mwalo lilikuwa Malkia wa Mbinguni. Yeremia 47 fungu la 17 mpaka 19. Nabii Yeremia aliwakemea kwa kuabudu na kumwabudu, lakini waliasi onyo lake. Huko Efeso, Mungu Mama mkuu alijulikana kama Diana. Hekalu lililowekwa wakfu kwake katika mji ule lilikuwa mojawapo ya maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Sio tu huko Efeso, bali kote Asia na ulimwenguni kote Mungu huyu wa kike aliabudiwa. Matendo sura ya 19 fungu la 27. Huko Misri mama huyu alijulikana kama Isis na mtoto wake kama Horus. Ni jambo la kawaida sana kuona sanamu na maandiko ya kidini ya Misri yakionyesha mtoto Horus ameketi katika mapaja ya mama yake. Ibada hii ya uongo baada ya kusambaa kutoka Babeli hadi mataifa mbalimbali kwa majina na maumbo tofauti, hatimaye iliimarishwa kule Rumi katika dola lote la Kirumi. Mwandishi mashuhuri asema kuhusu kipindi hiki, ibada ya Mungu Mama mkuu ilikuwa maarufu sana chini ya dola ya Kirumi. Maandishi ya kale yanathibitisha kwamba wawili hawa Mama na mtoto waliyepewa heshima za kiungu, sio tu Italia na hasa Roma, bali pia katika majimbo hususan Afrika, Hispania, Ureno, Ufaransa, Ujerumani na Bulgaria. Na ni katika kipindi hiki ambapo ibada ya Mungu Mama ilipokuwa maarufu sana, ndipo Mwokozi Yesu Kristo alipoanzisha kanisa la kweli la Agano Jipya. Ni kanisa lenye utukufu jinsi gani kilivyokuwa katika siku zile za mwanzo, lakini kufikia karne ya 3 na ya 4, kile kilichoitwa kanisa kilikuwa kimepotea kwa njia nyingi kutoka imani ya asili, kikiangukia katika uasi ambao mitume walikuwa wameonya kuhusu wakati kuanguka huko kulipotokea. Upagani mwingi ulichanganywa na Ukristo, Isis na Horus. Wapagani wasioongoka walichukuliwa kuingia katika kanisa lililodai kuwa la Kikristo, na mara nyingi walipewa ruhusa kuendeleza desturi na ibada zao za kipagani, kwa kawaida kwa masharti au mabadiliko machache tu, ili kufanya imani yao ionekane karibu zaidi na mafundisho ya Kikristo. Mfano bora kabisa wa jambo hili ni jinsi kanisa lililoridhia kuendelea na ibada ya Mungu Mama, ila tu kwa sura mpya na jina jipya. Unaona, wapagani wengi walivutiwa katika Ukristo, lakini mapenzi yao makubwa kwa Mungu Mama yalikuwa makali kiasi kwamba hawakutaka kumwacha. Viongozi wa kanisa waliokubali maelewano waliona kuwa iwapo wangeweza kupata mfanano fulani katika Ukristo na ibada ya Mungu Mama, wangeongeza sana idadi ya wafuasi wao. Lakini ni nani ambaye angeweza kuchukua nafasi ya Mungu Mama wa kipagani? Bila shaka Mariamu, mama yake Yesu, ndiye aliyekuwa chaguo la wazi zaidi. Basi kwa nini wasiruhusu watu kuendelea na sala zao na ibada yao kwa Mungu Mama, ila tu wamuite kwa jina la Mariamu badala ya majina ya awali aliyojulikana nayo? Hivyo ndivyo ilionekana kufikiriwa, na kweli ndivyo hasa ilivyotokea. Taratibu ibada iliyohusiana na Mungu Mama wa kipagani ilihamishwa kwa Mariamu, lakini ibada ya Mariamu haikuwa sehemu ya imani ya Kikristo ya asili. Ni wazi kwamba Mariamu mama yake Yesu alikuwa mwanamke mwema, mwenye kujitoa na mwenye kumcha Mungu, aliyechaguliwa mahususi kubeba mwili wa Mwokozi wetu. Lakini hakuna hata mmoja wa mitume wala Yesu mwenyewe aliyewahi kuashiria wazo la kumwabudu Mariamu. Kama Encyclopedia Britannica inavyosema, katika karne za kwanza za kanisa hakukuwa na msisitizo wowote juu ya Mariamu. Nukta hii pia inakubaliwa na Encyclopedia ya Kikatoliki. Ibada kwa mama yetu mbarikiwa katika uchambuzi wake wa mwisho inapaswa kuonekana kama matumizi ya kivitendo ya fundisho la ushirika wa watakatifu, kwa kuwa fundisho hili halimo waziwazi katika maumbo ya awali ya kanuni ya imani ya mitume. Basi si ajabu tusipokutana na dalili zozote za wazi za ibada ya Bikira Mbarikiwa katika karne za kwanza za Kikristo, ikionyesha kwamba ibada ya Mariamu ni baadaye iliyoendelezwa. Haikuwa mpaka wakati wa Konstantino, sehemu ya mwanzo ya karne ya 4, ndipo mtu yeyote alianza kumtazama Mariamu kama mungu wa kike. Hata katika kipindi hiki ibada kama hiyo ilitazamwa kwa mashaka na kanisa. Kama inavyoonekana kwa maneno ya Epiphanius, alifariki mwaka 403. Aliwashutumu baadhi ya watu wa Thrace, Arabia na kwingineko kwa kumwabudu Mariamu kama mungu wa kike na kutoa mikate katika madhabahu yake. Alisema kwamba anapaswa kuheshimiwa lakini asiabudiwe Mariamu na mtu yoyote. Hata hivyo, haikuchukua miaka mingi zaidi. Ibada ya Mariamu haikuruhusiwa tu na kile kinachojulikana leo kama Kanisa Katoliki, bali ikawa fundisho rasmi katika Baraza la Efeso mnamo mwaka wa 431. Lakini huko Efeso ndipo mji huu ulipokuwa mahali ambapo Diana aliabudiwa kama mungu wa kike wa ubikra na uzazi tangu nyakati za kale. Alisemekana kuwakilisha nguvu za uzazi za asili, na hivyo akaonyeshwa akiwa na matiti mengi. Kichwani mwake alivaa taji la mnara, ishara ya mnara wa Babeli. Wakati imani inashikiliwa na watu kwa karne nyingi, si rahisi kuiacha. Kwa hiyo viongozi wa kanisa kule Efeso, wakati ule wa kuanguka kwa imani, waliona kwamba kama watu wangeruhusiwa kuendelea kushikilia mawazo yao kuhusu Mungu Mama, na jambo hilo lingechanganywa na Ukristo huku jina la Mariamu likipewa badala yake, basi wangeweza kupata waongofu wengi zaidi. Lakini hii haikuwa njia ya Mungu. Wakati Paulo alivyokuja Efeso katika siku za kale, hakufanya muafaka wowote na upagani. Watu waliongoka kweli kweli na wakaangamiza sanamu zao za mungu huyo wa kike Matendo 19 fungu la 24 mpaka 27. Ni jambo la kusikitisha jinsi kanisa la Efeso katika karne zilizofuata kanisa lilikubali kufanya muafaka na likakumbatia aina ya ibada ya Mungu Mama. Baraza la Efeso hatimaye likifanya kuwa fundisho rasmi. Ushawishi wa kipagani katika uamuzi huu unaonekana wazi. Ushahidi zaidi kwamba ibada ya Mariamu ilitokana na ibada za zamani ya Mungu Mama unaweza kuonekana katika vyeo vilivyotolewa kwake. Mariamu mara nyingi huitwa Madonna kwa mujibu wa Hislop. Neno hili ni tafsiri ya moja ya vyeo ambavyo Mungu Mama wa Babeli alijulikana navyo katika umbo la kimungu. Nimrod alijulikana kama Baali. Cheo cha mke wake Mungu wa kike kingekuwa sawa na Baaliti. Kwa Kiingereza neno hili linamaanisha bibi yangu, kwa Kilatini Mea Domina, na kwa Kiitaliano likaharibika kuwa lile jina linalojulikana sana, Madonna. Miongoni mwa Wafinikia, Mungu Mama alijulikana kama bibi wa bahari, na hata cheo hiki kimetolewa kwa Mariamu ingawa hana uhusiano wowote na bahari. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kwamba yuko mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na mwanadamu, naye ni Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 5. Lakini Ukristo wa Kirumi unafundisha kwamba Mariamu pia ni mpatanishi. Sala kwake ni sehemu muhimu sana ya ibada ya Kikatoliki. Hakuna msingi wowote wa kimaandiko kwa wazo hili, lakini dhana hii haikuwa ngeni kwa mawazo yaliyohusiana na Mungu Mama. Moja ya majina yake liliitwa Mailita, yaani mpatanishi wa kike. Mariamu mara nyingi huitwa Malkia wa Mbinguni, lakini Mariamu mama yake Yesu si Malkia wa Mbinguni. Malkia wa Mbinguni lilikuwa cheo cha Mungu Mama ambaye aliabudiwa karne nyingi kabla ya Mariamu hajazaliwa. Tena katika siku za Yeremia watu walikuwa wakimwabudu Malkia wa Mbinguni na kutenda ibada zinazohusiana naye, kama tunavyosoma katika Yeremia 7 fungu la 18 mpaka 20. Watoto hukusanya kuni na baba huwashia moto na wanawake hukanda unga ili wafanye mikate kwa ajili ya Malkia wa Mbinguni. Moja ya vyeo ambavyo Isis alijulikana navyo lilikuwa mama wa Mungu. Baadaye cheo hiki hiki kilitumika kwa Mariamu na wanateolojia wa Alexandria. Bila shaka Mariamu alikuwa mama yake Yesu, lakini tu kwa maana ya asilia yake ya kibinadamu. Maana ya awali ya mama wa Mungu ilienda zaidi ya hapo. Aliambatanisha heshima na nafasi ya juu sana kwa mama, na kwa namna hiyo Wakatoliki wa Kirumi wamefundishwa kumuona Mariamu. Mfano wa Mungu Mama akiwa amembeba mtoto mikononi mwake ulikuwa umeandikwa kwa nguvu sana katika akili za kipagani, kiasi kwamba wakati wa kuanguka kwa imani, kwa mujibu wa mwandishi mmoja, taswira ya kale ya Isis na mtoto Horus hatimaye ilikubaliwa sio tu katika maoni ya watu, bali pia kwa idhini rasmi ya maaskofu kama taswira ya Bikira na mtoto wake. Mchoro wa Isis na mtoto wake mara nyingi uliwekwa ndani ya mapambo ya maua. Desturi hii pia ilitumika kwa Mariamu kama wale waliochunguza sanaa ya kati, medieval art, wanavyojua vyema. Astarte, mungu wa kike wa Wafinikia aliyekuwa wa uzazi, aliunganishwa na mwezi mwandamo kama inavyoonekana katika medali ya kale. Mungu wa kike wa uzazi wa Misri, Isis, alionyeshwa amesimama juu ya mwezi mwandamo huku nyota zikizunguka kichwa chake. Katika makanisa ya Kikatoliki kote barani Ulaya, picha za Mariamu zinaweza kuonekana kwa mtindo huo huo kabisa. Mchoro unaoambatana unaopatikana pia katika vijitabu vya katekisimu vya Kikatoliki unaonesha Mariamu akiwa na nyota 12 zikizunguka kichwa chake na mwezi mwandamo chini ya miguu yake. Kwa njia nyingi, viongozi wa wakati wa kuanguka kwa imani walijaribu kumfanya Mariamu aonekane kufanana na Mungu Mama wa kipagani na kumwinua hadi kiwango cha kimungu. Kama vile wapagani walivyokuwa na sanamu za Mungu wa kike, vivyo hivyo sanamu zikafanywa za Mariamu. Inasemekana kwamba katika visa vingine sanamu zile zile ambazo zamani ziliabudiwa kama Isis akiwa na mtoto wake zilibadilishwa majina tu na kuitwa Mariamu na mtoto Kristo. Sanamu nyingi zilizobadilishwa majina zilivalishwa taji na kupambwa kwa vito vya samani kwa namna ile ile kabisa kama sanamu za Bikira wa Kihindu na wa Kimisri. Lakini Mariamu mama yake Yesu hakuwa tajiri. Luka sura ya 2 fungu la 24. Basi vito hivi na taji hizi tunazoona kwenye sanamu zinazodai kumwakilisha yeye zilitoka wapi? Kwa njia ya muafaka, mingine ikiwa ya wazi sana, mingine ikiwa imefichwa zaidi. Ibada ya Mungu Mama wa kale iliendelea ndani ya kanisa lililoanguka yaani kanisa la Roman Katoliki, ikichanganywa huku jina la Mariamu likiwekwa badala ya majina ya kale. Mpenzi msikilizaji, endelea kufuatilia miendelezo ya series hizi za dini ya siri ya Babeli ilivyo ndani ya kanisa Katoliki. Tamaduni za kikafiri na kishetani na kishirikina ziko ndani ya kanisa Katoliki, na ndiyo maana wameng'ang'ania sanamu hizo, maana zina maana kabisa katika dini za Babeli za kishetani za zamani. Wito katika habari hizi unazoendelea kuzisikiliza ni kutoka katika kanisa asi na potovu la Roman Katoliki ambalo limezaa madhehebu yote yaliyoko ya Jumapili na kurudi katika Sabato ya kweli. Wito ni kurudi katika kanisa linalotunza amri 10 na kutangaza ukweli wa Biblia na ujumbe wa malaika watatu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu anachukia ibada ya sanamu, na ndiyo maana simulizi hizi ukisoma kwa umakini na uangalifu katika Biblia, hakuna sehemu yoyote Mariamu anaitwa kuabudiwa. Hakuna sehemu yoyote ambapo tumeruhusiwa kuabudu sanamu. Lakini Wakatoliki hawa makafiri ambao wametapeli watu zaidi ya bilioni 3 wakijificha katika Biblia na Ukristo bandia, Biblia inawafunua wazi, na hata masimulizi haya yataendelea kukusaidia kuona uongo huu ambao umefichwa. Fanya maamuzi ya kumpokea Yesu, fanya maamuzi ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi, si huu unaofanywa kunyunyiza watu kichwani. Hama na utoke katika ibada za jua za Jumapili, shika Sabato yake takatifu katika amri 10 za Mungu. Mungu akubariki, Mungu akupatie nguvu, ufanye maamuzi katika saa hizi za siku za mwisho, na Bwana atakubariki sana ukitenda hivyo. Nimekuombea katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.